John Mark Makwata, Makwata tena John anawekwa chini, mwamuzi ameweka bwana we. Mwamuzi amefunika maguu 12 ya mtu mzima Ishaka Mwalile. Nilikwambia Jumanne Elfadhil miongoni mwa wachezaji watulivu sana na amekuwa akiwaongoza wenzake. Hiki kitendo cha kumtuliza mchezaji ambaye alighadhibika kweli kweli kinakuonyesha dhahiri kwamba ni miongoni mwa wachezaji wakomavu. Vedastus Steven Mwihambi ndiye ambaye anatajwa kwamba aliyefanya makosa yale. Hassan Abdallah Hassan ndiye alikuwa mbele na Veda hakucheza mpira. Kwenye milingoti mitatu ni Musa George Mbisa, Ernest Malonga nyuma ya mpira wa penalty. 1 2 3, Ernest Malonga! Ernest Malonga anaukwamisha mpira ule kwenye kamba akiwatanguliza Mangush kwa mkwaju wa penalty, na alimpoteza kabisa Musa George Mbisa akiwaambia nyinyi askari, nguu pande nguu sawa, kwa mwendo wa haraka mbele tembea. Wanajikuta wanaongoza mbele hao magereza. Ernest Malonga ameitanguliza Mangush. Mabad Maulid Mabad Junior anakwenda kuyacheza mayendo, anaonekana kuwa na furaha mpwite mpwite. Huyu anamkomba mithili ya ugali na mlenda, anaingiza mpira mzuri ndani kule sasa, taratibu anajipanga tena, nyunyiza cross dongo, mpira umejaa kwenye kamba maridadi mno, imepigwa heda ya maana kweli kweli, na mpira ule moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba. Mtoto wa nyoka uchapwa bakora sawa sawa na mama yake. Ilipigwa cross dongo ile, ukamaliziwa utosi wa maana kweli kweli, kichwa cha kuchumpa kile ama kichwa cha mkizi, na mpira ule unakwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Prisons wanaandika bao la kusawazisha. Dakika moja tu imesalia. Rusha mpira mzuri ndani kule, nachezwa na utosi namna gani tena bado. Oh, umekaa kwenye net. Maulid Juma. Zilikuwa dakika za usiku kabisa na sio jioni. Piga kombora la maana kweli kweli, na mpira ule moja kwa moja unakwenda kucheza kwenye neti. Nyota wa zamani wa Mbeya City ilidema ile, akafyatuka kombora la maana kweli kweli, na mpira ule ambao umekwenda moja kwa moja kuzama kwenye kamba. Hii ndiyo kusema kuku mweusi mara zote huwa akimbizwi gizani.